Trace FM, first with the hit. Tuko ndani ya Battle Cliff the Cliff, Jemo ule msee. Eh?
Wagwan.
Unajua, I know, I have that feeling of doing a thing the first time. Eh? Ndio unasikianga watu wakisema kila kitu iko na mwanzo yake.
Mwanzo. Ni kama ile excitement ya mara ya kwanza. Umeambiwa ni saa tu.
Ni saa tu na hujawahi. But the problem has always been when you present yourself as an expert.
Before the saa tu arrives.
Yes. Unanielewa?
Yes.
Yes. So please, wherever you are, tune in. Tunasema mazee Bar Talk, yani mahali popote tuko. Nakuru signal ni gani?
Eh?
Nakuru.
What?
Unajua tu 95.3. Hiyo notice ilitoka mzee. Hiyo
Hapana, 95.3 najuanga ni juu, unajua tao, unajua watu wengi nini nini.
is a signal.
Wasi wa Nax pia, watu wengi Nax wanatupata pale kwa stream. Ona mambo, unajua dunia mahali inaelekea ni digital. So even when we are having conversations za hapa kule tunaambiana yes.
Actually, Nakuru is 91.8, Mombasa is 92.0, Eldoret ni 90.9.
Ndio nakwambia sasa, most of us watu wa Gen Z, most of us unaweza pata redio mara mingi iko na mokoro, unaona?
But tell us mahali dunia inaelekea. Ati redio iko na mokoro. Mokoro unafanya nayo.
Mimi mzaa yangu nipata na redio ni ngori. Na dunini na redio yake mchana.
Akupata na redio ya mtaani.
Nani alisema itolewe kwa nyumba?
So na mbona wewe ulikuwa unataka kwenda kusikizia redio mahali pengine?
Sijui unaenda kuchunga ng'ombe?
So unataka kwenda nayo ukichunga ng'ombe.
Nikisikizanga nini mavitu zangu.
Kumaliza hiyo si kusikiza vitu zako. Hiyo ni ile tabia ilikuwa inasemekana. Yaani unaenda joo kumaliza betri za redio.
What else will you do when you are grazing the cattle?
Do you have to listen to the radio or focus on the kettle so that you can know ni gani nataka kwenda kukula kwa jirani, ni gani nataka kufanya hivi? If you're on radio, we have been told so many times by women that we cannot serve two masters.
Well, that is true, but unahitaji, unajua hii ng'ombe ndio ikusikie, ni sauti tu. Useme we pita, pita kanungue. Pita.
Ulikuwa unaita ng'ombe yenyu kanungwe.
Hapana, unaambia irudi ama uiue.
Oh, but now you speak in some yani sheng ya mother tongue.
Nikikamba tu ume fast,
Ati pita kama ebuzo.
Pita kananguai. Pita hivi ama nikuue.
Oh, pita kama nguo.
Nguai.
Hiyo ni kutishia ng'ombe.
So ikisikia hivi ama mbuzi inajua siwezi enda hiyo area, inarudi. So the rest of the time utakaa tu, yani
So how are you trained your goats? Zijue ukiziambia pita kama ni nguo zinajua ni nini unasema.
zilinisumbua juu mimi it got to some point mbuzi jo, unajua mbuzi kwanza hii time ya August, July, August, September zinakimbia sana. Juu hiyo time kuna mti fulani inaitwa sijui na kizungu inaitwaje, lakini inatoanga matunda, si matunda, is like cereals za mbuzi, inaitwa wa. Ni kama
Is it the one that has the small, small thorns?
yeah, to small thorns, but it has also a fruit that has two seeds ndani na inakaa minji yenye.
The small fruits to see the yes, small.
Yes.
Then inakuwa kama blue, ni kama berry.
Inakuanga tu ya brown.
Women will not call it blue. So I don't know, you know whether you know there's a difference between the way we see colors and the way women see colors, eh?
Yeah. Yeah, it's totally different.
Yeah, so ndio nakuuliza ni ile kakitu, yani hata ingetengeneza fence huko ocha.
Unaona ile mti inaitwa acacia? Hiyo matunda yake sasa.
Also muti ni acacia. Then we are in totally different trajectories. Mimi yenye nasema ni kengine kanatokea ni kama ka fence.
Yeah.
Lakini sasa kanatoa tu fruits twingine tudogo. It's like
Tudogo. Nimejua ni gani unasema. Hiyo sasa yenye tukiiva tunakuanga black.
oh, that's not black.
Ikiiva inakuanga black.
That's not black. That's the blue I was talking about for berries. It has a name. I don't know. It's not also blue.
Okay, si black na si navy blue.
Blue. So ukimix black na blue, kuna kitu inakupatia, that's the color.
Lakini inakaa nyeusi.
Yeah. Na hata wewe mkiwa na shida zenu kwenye nyamba unaweza ikula.
Ukikula. Hizo ukidish nao ulikuwa unashiba.
Yeah, hizo ma
Juu pia saa ingine tulikuwa tunazimix na maji pia bado unaweza piga ikiwa kaa juu bro.
Poverty and kuna lakini hapo kwa hiyo set yetu ya ngoma sidhani unapata ngoma ya poverty ile ya nini.
Poverty, hakuna, hakuna, hakuna.
We all about the wahala.
Yeah, ngori, wala is ngori.
Oh, what is wahala before I get fat? No, oh, we are not, we are just about good vibes. Ni gani?
Huh? Enjoyment.
Hii ngoma ya Terminator, huyu jamaa kuna kitu anasema sema hivyo na gani anasema kama uko na shida nikijibamba kimaisha yangu then
If you understand, I'm okay. Tutaweka hapa hiyo.
utaweka hiyo tafadhali, si ndio?
Nitaiseti.
Yes.
So nilikuwa nakwambia mambo ya mbuzi na hiyo mambo ya August. Why we needed a radio in the forest.
You need a radio.
Because yeah, you need to listen bana to what is happening. Juu si kila time bro ukikosa utafikiria mambo mingi.
Unajua ukiwa huko West Pokot mzee, kama uko na ng'ombe zako, you still have a radio, lakini si radio, ni radio call.
Ni kina nani wanabonga hapo?
Si wasee wanaanza kuambia, hey, kuna wasee tumeona watumezei wanakuja banditos Gustavo Jimenez.
Bandito approaching your way.
Eh?
Lakini ku manage kukimbia na hizo mbuzi na ng'ombe, hapo ndio wananipiganga chenga.
So why did you need a radio?
Because si nini kupass time juu any other time that you're free unaweza hata utaanza kufanya games zingine zenye zitafanya sasa ulose focus kabisa. Lakini
Utafanya games na nani? Na ng'ombe nini?
unaweza enda upate kuna maants zinajenga, kwanza uamue unazidistract, ubomoe hiyo mahali zimejenga, ama uanze kutafutana na masquirrel nini nini nini.
So whose problem is it? I think now I understand why so many of us has problems.
Focus. Why?
Because anytime we have an assignment, we always think that ndio ufanyie hiyo assignment lazima ukuwe na kitu ingine una do fun ama ina kudistract.
Yeah. At the same time.
So una focus because I believe ungeenda na hizo ng'ombe and your keen interest ni mambo ya ng'ombe na hizo mbuzi, still ungeweza kuwa innovative, udevise games unaweza cheza na ng'ombe bado ukizichunga.
Zita yeah.
But anytime you look for a distraction, whether in the form of entertainment or something, most of the times you are not super productive.
Yeah.
Because yes, because this distraction for entertainment become the main thing.
Anytime you look for entertainment.
Unaweza kuwa hata unajua nikisema nitapeleka hizo ng'ombe huko nitapewa radio nikisikize.
So niko tu sawa.
So radio ndio inakupeleka sana kuliko kujua ng'ombe zinafaa kukaaje huko.
Si ng'ombe.
Sijui kama umenielewa. Na ni vitu tunafanya pia kwa maisha zetu.
Ni distractions nakupata.
Eh? Si ni ukweli?
Ni kweli. Juu one creative way that niliona ilifika point sana nikajua radio siwezi beba. Juu inakuwa ni noma battery zikiisha. So I decided to deal with the goats that have bad manners. Zile zenye zinanisumbua na deal nazo immediately.
So there are goats that has bad manners and there are goats which are just relaxed.
Yeah. Yeah, they are okay.
So how did you decide to deal with them, Mr.
So zile zenye ziko na bad manners, juu nakumbuka kuna time mpaka kuna mbuzi jo ingekusumbua mpaka unalia.
Pastoralist? Goats have made you cry? Yo,
Bro, unasumbuliwa.
GOAT. Speech yako ya GOAT lazima ulie. Ama tutaweka mambuzi hapo mbele kwa front seat. Ndio zikukumbushe jo ndio. Eh? Ndio hivyo.
Sasa juu hiyo mbuzi mko na fence kwenyu. Jirani ndio tu amepanda mahindi zimechomoka ama maharagwe. Kuna jirani mwingine side ya juu na sasa kwenyu ni side ya chini. Hiyo mbuzi ikitoka hivi kwa nyumba yake, kwenyu iko.
Hamuna mahindi kwenyu?
Hiyo mbuzi ikitoka tu hivi direct mti ya mahali ya kwanza kusimama ni kwa jirani.
Kwa jirani. Ikule mahindi.
Sasa hiyo jirani yako huko na we labda umeng'ang'ana kutoa mifugo wengine, kuna ng'ombe, kuna sijui nini.
If you are focused without a radio, that other, that the unajua hata hiyo mbuzi ikitoka ndio ingie kwa mahindi na kuanga inajua master yuko rada.
Hiyo
Master anasikiza.
No, but hiyo ni kunikosea heshima. Si ni mimi nimeamua niwatoe mkule.
Oh, like
So mbona mnanisumbua? So what I used to do,
oh, did you have a, you know, also a good question would be, because kama unaona mbuzi zimekukosea, did you have a conversations with them before uzitoe pale kwa kiaga?
yeah, sometimes I used to do speeches.
How for how long? Lasting how long?
Most of my acting came from there.
You used to talk to goats.
Yeah.
I think I am gonna leave this show now. If you mzee kama ulitrain na mambuzi kupiga ma speech, Mbuzi,
Unaziambia oya is we are going to go out now.
nikuulize, mbuzi ziko na ile kitu ya nitoboe nisitoboe. So because for example, unajua kuna mbuzi iko hapo lakini itachinjwa Sato.
Na nishaijua.
Na ni Tuesday, na ni Tuesday.
Ah, hiyo tulikuwa tunaitolerate.
So would you address a speech na useme, na nikiongea hapa iko mambo watu waongee, lakini mimi nitaongea, nitoboe nisitoboe?
Nisitoboe. Kuna njama inaendelea.
Mbuzi inasema mee, zote zinasema mee,
Mmoja wenyu Saturday anaanguka.
atakuwa mutura.
Na mimi najua ni nani.
Na mimi wale watu wanapanga hiyo njama wako kwa hii boma, wanajulikana, lakini hawawezi kuguzwa sababu ya zile cheo wako nazo kwa nyumba hii.
Na mimi nawajua.
Si mnawajua?
So mimi kitu nilikuwa na do ni make sure nimeshika hiyo mbuzi. Nikiweza immediately after imefanya hiyo makosa.
So nani atalipa jirani mahindi zake?
No, jirani hata kesi na mzazi. Siko hiyo level.
O wewe kesi yako ilikuwa ni kutoa mbuzi kabla iharibu mahindi mingi, because he also has a case to answer as to why I first of all
Kesi mimi ni deal na mbuzi eh. Yes. No, I don't. The goats are unmanageable.
I never understood even my grandparents. You have let me in charge of animals that are powerful than me.
You yourself cannot manage them.
You left them to me. So now they have gone and eaten our neighbors' small
Sukuma wiki or something.
Sasa sukuma wiki. Mzee, unajua blunder ingekuwa ni gani? Sasa mahindi imepandwa. Sasa unapata ule jirani wenyu yeye amejaa maziwa, mahindi zake mzee ameziweka fertilizer ingine hatari.
Ziko na fertilizer.
Amezipiga DAP sijui nini, kwa mafertilizer mingi.
Nyinyi we fertilizer unajua ni mafia hizo mbuzi.
Lazima mungoje zisiage.
Sometimes
So nyi kabla muweke mbembe yenyu chini, mumechimba, mumeweka ile dhumu imetulia hapo sijui for how long.
mchimbe hiyo. Ni sumu. Unasikia inaitwa sumu.
Some poisonous things that is also very nutritious to the plants.
Yes.
So
Before you wait is for a while.
you have to wait, eh? Sasa ule jirani wenyu alikuwa ameanza kupractice agriculture. The quality of
The seedlings.
seedlings, nyinyi zenyu shosho alichukua akaziweka kwa maji zikalala sijui siku mbili, sijui ndio zifure mkiziweka
Ndio zikuwe soft. Kwa mchanga.
kwa mchanga zitake kuwa tu the plumule and the something, they will just become as
Zitoboke haraka. I think hiyo ndio foreplay. Lazima kwanza zikuwe wet.
Cliff, you know, I'm telling you,
Mbona
you need to take care of our job, eh?
zinawekwa kwa maji?
Sasa kuna huyu mtu alienda wakanunua mahindi ya 512. Unajua 512 inaitwa 512, but sasa wamama walikuwa wanaita 512.
512 ni shillings. Oh, si ile do imebaiwa.
Aha. Inakuja na bag fulani.
Code.
Hiyo bag ni, what material is that? It's a khaki bag that has some colors between, eh?
Kaki. Yeah.
Na imeandikwa.
Very unique.
Yani inaambiwa hiyo mkiweka. Na yenyewe by the way ungeenda uangalie mahindi za jirani na zenyu.
Ah, ni green nyingine.
Zenyu kumenyesha. Mzee zina struggle bado kutoka chini. Zime struggle bro.
Zake zimenawiri.
Ile mahindi yayo.
Ya huyu jamaa.
Kuna kwanza kengine kalikuja kanaitwa Pioneer.
Pioneer ni maharagwe ama ni mahindi?
Ni mahindi bro. I remember that time. Sasa mahindi yenyu jo bro ina struggle mzee.
Juu umeipiga ile shonde ya zile mbuzi.
Kunanyesha lakini leaves zake zingine zimeanza kuwa yellow mzee.
Na bado ziko strong.
Lakini bado ni yellow yellow. So ukishaanza zimetoa hivyo ujue produce yenyu itakuwa ya kime. Kwani hujaiona nyinyi pia mume harvest, lakini tumahindi twenyu tunachona hivi.
Mtu dogo.
Inabidi hata mtukaushe Mtuweke kwa gunia mtupige mahindi itoke juu.
Hata amuongelelei bei story ya harvesting.
Wale watu wengine juu mahindi kwanza, unajua when you see the nini itself, the stem growing very long.
Yeah. Ni strong. Yes.
I think and farm, don't go there.
And firm.
Please, no, I'm warning you.
Yeah,
We are talking about maize.
Yeah, yes.
Let's talk about
Yeah, we are talking about corn. Yeah. True. Yeah.
So ile mahindi itawatolea mzee ni mahindi ukanaweza rushia mtu ni weapon.
Line 13.
Ndio hiyo hiyo mahindi yenyewe hata iking'olewa hivi utupie mtu ni blunder.
Yes, is a weapon. Juu hata hiyo, hata mkizikata sasa, mkitoa zile si tunazitanga makusa.
Magusa nini hizo?
Hizo nini hizo after maize zimeharvestiwa, hiyo yenye inabakingi inaitwangwa?
Gani? No, the stem or the mafefe.
Yes, the stem after you have harvested the maize. So unasikia hiyo ni mafefe, kwetu ni makusa.
Mafefe, that's why ungesikia pale hoja unasikia kuna mafefe lodging.
Kwa nini watu wanakalia mafefe?
Hapana, mafefe lodging.
Ama watu wako na mapepe?
Hapana, si mapepe, lakini mapepe zikukushika na umepata mtu wako na mapepe kama wewe, mnaweza ingia kwa mafefeine.
Mufefeane. Mufefe.
Muingie kwa mafefe, yani ni lodging.
Mafefe ni lodging.
Juu kwanza if you'd look for somewhere upate mahindi ya kina watu ni healthy sana. Mkijificha huko, mkijificha ndani hakuna mtu anaweza ona.
Bro, ulikuwa una manage kuingia?
Unaingia mzee, iko na tactic.
You had a strong skin.
Yes. Mimi hata unikimbize sasa, unikimbize kwa mafefe kunipata ngumu.
Juu kukimbia kwa hiyo kitu unajua si jokes.
Mimi naambianga watu mafefeine na visil. Mzee nimetrain mzee. Nikikimbia huko ndani
Green launches.
huwezi kunipata. Unaweza kuwa tumeenda nipige kona na mimi najua line mahali iko.
Ulost.
Uzuri ni kujua line.
Kwani wewe ulikuwa unapanda?
So unajua sasa mimi kwanza nimechimba zile mashimo za kupanda hizo maveve.
Wewe ndio umelima hapo. Yes. Wewe ndio umechimba. You know where the holes are.
Najua, yes, and I know where the lines is.
That's why I wonder how you are good in pool. Kumbe
Hiyo nikumenya malima mabebe.
kujua mahali iko.
Na hata kama hizo shimo zimechimbwa kwa shamba, unikimbize sitakanyanga shimo.
Ah?
Kabla hata tuweke maveve.
Kwani unaendaje?
Ati kwani naendaje?
Unless you have sensors in your legs.
No, it's knowing, because once you participate in that farming, you know, those are some of the skills that can also teach you a bit of critical thinking.
Yeah. Yeah.
Na vitu zingine zenye ukimove unafaa kumove na direction gani? Ukichukua chuo mambo inafaa kuwa namna gani?
Sisi tulikuwa, you see the reason as to why Indians love employing campers in their industries, because we started operating machinery from very young ages. Juu kama hiyo kulima, si hatukuwa tunachimba shimo.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunatumia mlao, plow. Mlao inavutwa na ng'ombe mbili zimevaa mayoki.
I always have a question for the families who did not have a mulao or two cows. Didn't they use what we call a human labor?
Lakini yao ilikuwa labda wakuwe na shamba ndogo. Huwezi kuwa na shamba bigi na hauna ng'ombe na
Oh, ukiwa na shamba bigi lazima ilimwe na mulao.
lazima ukuone mlao.
I totally understand you and I withdraw my objection to your statement. Okay.
Kama uko na shamba bigi.
Tell us about the mulao.
So mlao ikivutwa na hizo ox mbili, hizo bulls mbili, venye unaishika juu kuna mtu angeshika inaenda.
Did the mulao vibrate?
Yeah, the mlao vibrates.
Okay. Continue.
Juu inavutwa na ng'ombe na iko kwa ground.
Okay. Thank you for understanding my question.
Unacheki?
Yeah.
So kama hauko fiti balance na nini, juu lazima pia miguu kuna venye unasimama.
So unasema nini shamba kubwa ukiwa na mulao lazima pia uelewe.
Venye una maposition venye unafaa usimame. Ukishika ni kama ni kutembea unatembea, malaini zitakaa hivi.
Oh, jokes.
Ng'ombe zimeenda hivi, mara umemislead ng'ombe, umeweka hivi kwa mchanga, mlao inaenda hii side.
Oh.
So hata mahindi zako zitamea zigzag. So ukielewa hiyo balance ndio straight line, unaona zina balance.
I understand. Hapo ni there, babe.
Unaambia kota, unaambia hapo is stretch, sasa ni kuenda Kama inatoka kwa line unaiambia kama inatoka kwa line unaiambia irudi kwa line.
Okay. Kota. Kota ni harder. Oh. There.
Eh? Pau.
Ni how?
Pau.
Ni hapo, ni hapo. Okay.
Alafu kama imefika mwisho unaiambia kom.
Yeah.
Kom sasa ni kupiga kona mzee.
How do you tell a cow come?
Then it comes.
It sounds like it coming or something.
Na itasikia mzee.
You're instructing it to come.
Ukiambia kom, yeah, no.
No, like to turn.
Yeah, to turn.
Eh.
Unaambia kom.
Hey man.
Ukitaka isimame unaambia wo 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 wo.
War is what? Easy. War, what is war, bro?
Wo is like tulia, simama, simama.
Unajua kusema war ile ingine sasa watu wanaanza ni ngori. How do you tell? So you're saying the language of cows and other because if you say war, it's like eh.
Wo. Hapana, si wo ya vita.
Let me ask, today if we went to Kiongwani and I bought you cows, would you still speak to them in the same language?
Very well, but they need some time to understand also you.
To know that war means relax.
Yes, from you.
How do you train them?
Ikiwa ndogo, kakiwa
Because naona pia watu wengi hutry kutrain ng'ombe, lakini ng'ombe hazishiki.
Yeah.
Ama ng'ombe inajifanya inashika kenye unaiambia, then inakudisappoint baadaye juu ng'ombe ni ng'ombe.
Lakini inajifa. Yes, inakudisrespect.
You understand my context?
Sasa ukibuy hizo bulls kuna unafaa ununue specifically za kulima. So kuna ile breed yenye unajuanga aka katakuwa.
What is a good breed for?
I don't know the names, kuiangalia tu ndio utajua hii inaweza lima ama hii ni ya mbegu.
So sasa unaweza nipata na mang'ombe fulani nikilima nazo uniambia yo.
Hapa hakuna ng'ombe. Ah, hii hizi lima hii. So ikiwa ndogo hivyo kuna training na tu vijana ndio kuna vijana wanaelewa yani hiyo shughuli.
Ah.
Ni shughuli bro, by the way. Juu wase huandikwa kufunza ng'ombe kulima. Inakuanga mboka. No, it's an opportunity.
Bro, are you saying in this country there are ng'ombe teachers?
Not everyone can train them.
There are people who teach cows.
Yeah. Yeah.
And why is their business not being taken seriously?
Sijui kwa nini lakini ni mboka ingine hatari sana.
Because I feel those are some of the guys who needs to be honored. Hata hizi ma awards tunaonanga za NGH nini, see, there are sometimes when you have kama Mashujaa Day sasa inakuja.
Yeah.
I think we should have some three ng'ombe teachers, ng'ombe trainers being on ng'ombe.
Ng'ombe trainers. Yeah.
Can you get to the level of your ng'ombe lecturer?
I've trained. Sasa kitu zinafanyiwa ni si ni tudogo. Lazima kwanza kaanze kufungwa, kaanze kumanejiwa na kufungwa hiyo the yoke, the masioki.
Hey, bro, now you use war.
The yoke is the yokes. Unajua yokes za ng'ombe.
What are yokes?
Yokes ni kama kuna kimbao hapa kimepita hivi, then kiko na tumbao twingine tumeanguka hivi za kumanage hizi ng'ombe mbili. Hapa katikati iko na nyororo yenye sasa itakuwa hooked kwa plow.
Oh, so first of all, munge understand ng'ombe ni ng'ombe, they need to be separated.
Hiyo lazima ziwe separated, haziwezi fungwa pamoja.
So umesema zinaitwa masioki.
Hizo ni yokes. Ukiziangalia kwa Bible ziko. Aya, zikishaanza kuzoea kufungwa hiyo tu yoke, zizoe kwa shingo.
Elijah alipanda na ng'ombe ama farasi?
Ilikuwa moto.
Ile chariot ile alipanda nayo.
Zilikuwa ya moto, lakini farasi ziko zimewaka.
Oh, I know, I just wanted to know whether it was cows.
Farasi za moto, kitu kaa hiyo, I think.
All right.
So zikianza kuwekelewa hiyo yoke hapa, kama ni young nikaa haijazoea hiyo skin ni tender bado, nikaa yaani ni vajo kwa hiyo mboka. So inaumia hapa kidogo, ngozi hata inaweza toka, but with time inakauka. So ina manage hiyo uzito hiyo yoke. Juu yoke ni mzito. Inafungangwa na usikiangi unaambiwa kwa Bible Yesu anakutoa hizo mayoke umebeba.
Hivi ndio mnaingiza ng'ambo wakulima hiyo yenyewe. Sasa umetaja vitu tatu za Biblia za kulima.
Sasa ikishazoea kubeba hiyo yoke, unapiga unakuanga hiyo, by the time imalize kubeba yoke izoee, umeitengenezea four logs, alafu umeweka taya huku chini. Si lazima, kama hamna taya ni sawa. Alafu umeweka crisscrossing small tumiti. So mnapiga lap nayo kama umekalia kwa hiyo nini, hiyo raft. Ni kama karaft.
Yaani hiyo
So nyinyi sasa ndio imezoea kubeba yoke. Sasa mtubebe Tupige lap kwa barabara. So mnaingia is days and days, like 2 weeks hivi kila siku.
Like how many kilometers? How many kilometers? So wewe umeenjoy mpaka kubebwa na ng'ombe.
Lakini at first ni dangerous juu haiko slow. Labda mkuwe wengi ndio uzito ikuwe mingi, mnaiambia 20 venye inaenda.
Bado haijajua mchezo kuwa. Yeah.
Ikishazoea hiyo sasa mnaifunga sasa ile ya maji.
Hiyo ni gani sasa tena?
Ekasia, the cat.
Are you noting this was Masioki Ekasia? We know tukiingia ndaingia tu huko Ukambani na Ndwelani seme nataka mletee Masioki 10, Ekasia 10 hivyo nianze.
Mnaifunga hiyo sasa. Eh? But kama the cows, the bulls did well in pulling the hizo malogs, mnaipeleka tu direct kwa plow sasa. Ikisha sasa plow,
Hii ya maji, what is Ekasia? Please take us.
ekasia ni cat kama zile za Mwea za punda.
So inaanza kubeba maji.
Zile mnaibebesha maji, mao, matofali, mchanga.
Lakini ng'ombe ikibeba, I don't think a ng'ombe is a manager.
A cow is strong, bro.
No, I'm saying it's strong, but I'm saying in terms of emotions, I don't think it has the same emotions like a donkey.
Yeah, sometimes it cries.
What?
The cow. Juu saa ingine kuna wasee jo, kuna time walikuwa
KWS. This is my appeal to you. Whoever is in charge of identifying talent in this country. I feel a friend of mine, I think najua mdosi wa HR.
Kwa sababu mkitaka pia bado hizi bulls za kulima zikuwe nini, zilikuwa zinafinywa.
Nitakutafutia kazi.
Ndio isi ifocus na mambo ya mboka.
Also, I think we need to understand this. Umesema ng'ombe sasa mnaweza weka hiyo ekasia ianze kusumbua. Inarukaruka, inafanya vitu za kifala.
Yes.
So it has to be castrated for it now to.
To calm down.
I want to understand women cows, what are they called?
Si ni ng'ombe tu. No, that is actually the cow.
Yes, that's what I'm saying.
Hizi zingine ni, is it an ox or a bull?
Or lady cows. Let's talk about lady cows. So, no, female cows.
Yeah.
I think that's the right pronunciation.
Yes.
Can you use them for those?
No, you cannot.
Why?
Haina hiyo nini, hiyo nguvu.
Nini? Nguvu gani?
Si ya hiyo ox. Hiyo bull imeundwa ya hiyo mambo ya shamba. Hii ingine,
Sasa, bro, there is nowhere God said that we are creating the ox to farm.
Why does a male cow have a, inaitangwa aje ile nini hapa, hump? Why does a female not have a hump? Hump mzee ni mafuta, ni muscles. Hiyo ni inamaanisha ni strong.
Umeshasema ni mafuta tena ni muscles. Mafuta na muscles.
Mafuta ni muscles. Kwani
When did fat become a muscle? Unasema
the bigger the hump.
mzee kama ile kitambi yake ni muscle.
Hapana.
Wewe wacha mambo yako.
Sikia, the bigger the hump, the stronger the cow.
Why? Who said that? Hizi ni unajua ni mainuendo na ma stereotype na ma myths za huko ocha.
Si ni ukweli. Hata ile ng'ombe ilikuwa na hump big. Mkiona ng'ombe, unajua tulikuwa tunapeleka ng'ombe kwa damu zikakunywa maji pamoja, alafu zikipatana hapo, kila familia kama kwenyu mko na bull. Sisi tulikuwa na bull fulani time fulani jo mzee ili rain hiyo area kama mwaka. Hakuna bull ishaipiga. Zikienda hizo mabull fight.
You guys.
Ilikuwa big, tulikuwa tumeitoa Western. Alafu tumeingiza Makueni na ikasurvive fiti.
Guka aliuza uoga hiyo time.
Hiyo ng'ombe kulikuwa I think zilikuwa hizo.
Zile za Khalwale nini?
Juu kila wiki hatungekosa nini, ng'ombe imetoka mahali kamku nini. Na alikuwa anajengwa.
Unaona na sasa hivi mnajenga na kukulana.
Ng'ombe pale inachangamka, babu anaitia maziwa yake.
Mtu ameleta the female cow kupata service mbegu kutoka nyi mnakanjwa na Mande Mbula anafurahia.
Ile ikuje hiyo mbegu. Iko on hit. Na hiyo haingelima.
Yo, where did the rain start beating us? Mbona sisi mzee tunalipa? What happened? If bulls are getting it for free and they are getting paid, where did the rain start beating us?
Kama ng'ombe inalipwa.
Lakini endelea na mambo yako. Ehe.
Na hiyo haingelima, tulikuwa tunaita muusine.
Mlikuwa mmesema tu ni ya kutuoksuma ng'ombe zingine.
Mnataka tu sifa.
Hiyo ilikuwa hiyo mboka.
Kwa hivyo unataka kusema, I think going by that, kama umesema kila wiki ilikuwa inapigana. So a lot of ng'ombe relatives in that village wametoka lineage yenyu. Mlikuwa mnataka kudominate kijiji.
Yes.
Ati mtu ng'ombe kwake kizaliwa umesema ni sisi.
Ilikuwa yani zingetoka hata mbali. But hiyo ng'ombe ili breed yani juu hata ilifika mwisho imezeeka nini nini, we could not even slaughter it. We had to sell it.
Kwa nini? Venye imetuox ng'ombe.
Kuna wase wale kuna wase, lazima tu tungeuza tuseme tu ilibaiwa whatever those guys went. Kama ilikuwa mzee wa butchery, by the way ilitengeneza kakitu. Hiyo ng'ombe ilikuwa big bro.
Ah, ilikuwa ishakauka.
Kauka nayo makastoma ni wao. Yeye aliunda maziwa. Makastoma ndio kidogo.
And I think when you talk about butcheries, I think butcheries wanafaa kuwa anytime they get a product, especially kama ni butchery yenye hawapiki.
Ya kuuza.
Umenielewa?
Yes.
Butchery yote wakipata nyama, and I think it will help a lot of people, wanafaa kwanza wapike kanyama kadogo.
Ka hiyo ng'ombe. How many will they cook?
So no, sinasema kama mnajua nyi uza ng'ombe moja a day ama mbili ama tatu. Hizo zote zimekuja, wanaweka tu samples pale mbele. So imagine umeingia butchery, unasema nataka nusu.
Hii ni ng'ombe fulani. Ai, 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 ai.
Wanakwambia yo, kabla ubuy hii nusu, hebu piga sample.
Hiyo ni idea mzee. Hii ni ya hii ng'ombe.
Si ndio?
Hii ni ng'ombe tofauti.
Unapiga sample, unasikia aka ni kangumu, aka ni ka soft, nini nini.
Aka ni ka soft.
Ndio juu pia wale watu wa kichinjio kama wangekuwa wanachinja ng'ombe. Wanachinja ng'ombe alafu wanaidishi kwanza.
Yes, wanakupea specs.
So wanajua hii ng'ombe juu haifai kuingia.
Ifai kuingia market.
Juu unaweza buy nyama juu kwa area fulani juu. Jamani, mori wako umchukie juu.
Kama mahali si dishi hapo.
Umenunua kilo 5 ni za wageni jo master. Umeingia pale kejani ni feast.
Jo.
Nyama imechemshwa mara 6 jo mzee, haikui soft.
Imejikunja hivi jo, haitingiki. Kama pale mahali ni
Unajua big ile nyama unapiga kaki Big G.
jo, unatafuna mpaka unapiga maji bado. Kama ile area tunakulanga lunch ni kama nimenotice hiyo, ukisema ati nataka kitu fulani na nyama, afadhali hata usiitishe hiyo nyama. Sijaibakisha nyama. Leo nimebakisha bro. Nilipiga hivi nyama kadhaa. Na hiyo nyama ndio inafanya bei iende juu.
Na unajua kuna nyama tricky.
Umepiga muscle ya ng'ombe ya mbuzi.
Unaipiga maso mpaka inafika mahali unaamua wacha ni meze sasa. Wacha enzymes zideal nayo. I can't do no.
Jua ujue mpaka hata kumeza nyama kaa hiyo inakuwa ni kurisk. Jua uimezangi pole pole.
Lazima kwanza ujiprepare.
Lazima uitume.
Lazima ujiprepare na ujue, you must know that your esophagus and trachea, they are very wet. Ndio uslide.
For it to slide down.
Usitry kutake hiyo chance.
Na usimeze na kitu ingine.
Kama si wet mzee, ni bland. Utablanda sana.
Na usimeze na kitu ingine.
Please.
Unaimeza ikiwa solo.
Si ndio na lazima ukuwe umeensure.
Usipige ati na ugali ama chapo ati umemix. Wacha iende peke yake.
No accompaniment.
Yes.
Saliva. Zzz.
Na pia nyama yenyewe umeikava pia.
Na umeikatakata pia. There is a way umeipanga na mdomo unajua, because it can also bring you a lot of havoc.
I think the tongue is very intelligent. The tongue. Because you know all of these things, you don't think about it. It just happens.
No. It also adds to you being intelligent. It's not just about the tongue. It is you that passes the intelligence to your tongue by determining, can I be choked or not?
Or not. Or kuna danger umeona ni
It's understanding your body structure. You see, when you are a kid, you would swallow things out of excitement.
Yes. Yes, true.
Okay? That's why kama wewe uliweza kujogiwa na makei za mbuzi because ulikuwa unataka kupiga makei mingi.
Yeah. Nilinyongwa na za mbuzi kweli. Yeah. Hapo I think nili involve pia emotion. You unasikia hizi mbuzi inakusumbua, ndio hii sasa ume have chance uikule.
So unaona nikaa ni revenge.
Na umepatana na
Ngoja kwanza nikule makei zake nimalize.
inakunyonga hapo ndio unajua the living, there is life after death. Hiyo mbuzi inakuaunt.
Wanasema ni ngomisi yabu.
Tuko ndani ya BARTALK, Cliff the Cliff Jam ule msee. Of course it's Trace FM, fast with the hits.
Anauliza inakufaidiaje mimi nikikosa kufanikiwa?
I think it's a very, very genuine question actually.
Question, how do you benefit?
But I've never understood how people get a lot of happiness in seeing somebody not succeed. Because can you imagine the kind of fun you would be having if all your friends were wamefanikiwa kama wewe kimaisha pande zote?
Kweli hiyo kwanza, hiyo ni zile za maufu zinaitangwa park.
Eh?
Na mko watu several na ni noma.
Yes. Because I'm seeing a very big obsession amongst the people of you want to succeed so that even the people around you at every time,
Kwambie monene mkubwa.
ndio hiyo, they know you are the most successful people there.
Yeah.
I am not seeing value in it, because I've tried to do a few case studies with people, but unaona what kind of satisfaction would you be getting? Because actually unafaa ukifanikiwa unafurahia watu unajua wanafanikiwa.
Na kama labda mlikuwa mnataka mfanikiwe nao, lakini mazoeano, unajua nyinyi mmenizoea.
Haina noma.
Alafu
Yes, no, but hata kama tubanji, si ati nitakula nari nikianza kuambiwa Cliff siku hizi mzee, mzee mambo imefunguka, nafaa ku nice mbaya.
Oh, sitakukata miguu. Unasema ah. Oh, nikisikia hivyo sifai kukula moto.
Sasa unakula moto ya nini?
Ama nijue ni industry gani hiyo yako tuzime.
Sasa si ndio hiyo sasa, juu unataka uzime moto yake ndio bado atambue wewe ndio master. Unajua umaster imeingia watu.
Oh, master.
Inaitwa umaster. Imeingia watu. Imeingia watu mbaya.
Ni hiyo kumisuse hizo majina, unaita bosi si bosi, unamuita bosi.
Sasa ikikuingia hiyo inaharibu, because na pia usikue haujafanikiwa. Uanze kuona Cliff akifanikiwa sasa tena bado unakula nari.
Unakula moto.
Kwa nini?
Ama tajiri hawa.
Because do you know why most of the times is because you've never imagined that Cliff anaweza fanikiwa to start with.
So it has amused you.
No surprised.
Or it has surprised you.
If you are amused, you are happy.
You are happy. Or if you are surprised.
You surprised, you can choose whether you what will do after the surprise. Are you going to be happy or mad or become a witch? Unajua ni mambo inaingia hivyo.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Hmm? So unapata hujafanikiwa. Cliff, mambo imeenda hivi. Ako hivi. Kazi ameendelea, unaanza kukula nare. Na unafaa kufurahia. Unajua mzee ako mahali fulani mmepenyewa huko. Sijui kama watu wanajua hivyo.
Kweli. Ama unajua mtu yako
Eh? That is level one I will address.
Yeah.
Unafaa ufanikiwe kama umejua Cliff. Unafaa ufanikiwe Cliff ameanzisha familia because anaweza kuadvise kama unaweza anza familia ama huwezi anza.
Already kuna footprint. Kuna inaitwa blueprint ama inaitwaje?
Yes. Ama anaweza, wewe mzee usipate watoi ama pata watoi ama fanya hivi, si ndio?
Ukipata fanya hivi.
Unafaa kufurahia ukipatana na best yangu ambaye by the way mimi nimeinvest nini nini, because yeye ndiye atakuchanua kupatia the right information.
Na wewe utakuanga covered already. Juu uko na
Ndio sasa hata ukienda kufanya due diligence unajua ni aje Leon anafanya kitu fulani.
Na hawezi kudanganya. Hawezi kuingiza.
Si ndio? Na pia unaweza fanya due diligence based on that. So you should be happy. Uko na best yangu amenunua moti, unafaa kujua mnaweza nunua moti.
Yes. Kwanza ni possible.
Si ni muri yako, si mlikuwa mnabanja naye hapo mtaa?
Ni possible.
Mnatulia.
Yeah.
Mlikuwa mnaona magari mnakuwa excited pamoja. Amebuy moti na anapiga mboka safi.
Unajua
Unafaa kujua pia wewe kama unataka moti unaweza pata moti.
Ni possible. Kweli.
Sijui kama umenielewa.
Na kupata mzee.
Yani there is a very big chance. Yani probability imekule umeletewa. Uko kwa matrix.
You are not lost.
Ni wewe uchoose uko kwa pattern gani, uko area gani kwa ile matrix.
Na pia uko na best yako na moti.
Best yako ameingia corporate. Unasikia nani? Siku hizi ako bank iko. Hata kama si job ya nguvu ako huko ndani. You know somebody in a bank.
So in any time if you'd want to open a business account or you'd like to do something, you have somebody somewhere
Yeah. You can consult or talk to.
akwambie na kurefer kwa msee fulani, au ndio wana deal na hizo business accounts, akwambie ni gani unaweza fungua. Kama unataka loan ma financing nini, kuna mtu anaweza kuambia.
Design ya ku about it.
Kama unataka kujua ni account gani unafaa kufungua juu ya shughuli fulani, there is somebody who has.
You can consult anytime.
Lakini sasa umekula nare Leon na kwanza unasema, ah, hakuna kitu, hizo masuti zake ni za ujinga. Ule si ni kuhesabu tu pesa akipeana. That's how you look at your friend, because you are not happy they got an opportunity.
Hizo majob za nini? Mi siwezi taka.
Hati uko tu hapo kwa ofisi umepiga tai.
Umepiga suit, unahesabuaje pesa za watu?
Si uhesabu pesa zako.
Na wewe una
Wewe uko na nini unahesabu nyang'ao hii?
masiku ndio unahesabu tu.
Master. Wewe unatambuliwa mtaani juu ya ati una sosi sijui mademu wangapi. Mpiga masilva, wewe ni mtu hatari nini nini. Ukiingia area watu wananyamaza, hauna eni. Si ndio? Lakini unakulaga nare watu mlikuwa nao kwa mawe wakipata nafasi.
Kweli. Hiyo ni tabia mbaya hiyo.
That is another cancer. Haya, kuna group ingine ya, oh, huyu Cliff alipata mboka. Sasa mtu mwingine, instead of them being happy for you, they want to go come and go above you so that wakuonyeshe by the way pia wangefika. Such motivations is what is making people not enjoy money when they get it.
You can have money and not enjoy it.
Yes, because
How? But money buys everything.
from which shop? Because the shops are different. Kuna shop zenye huwezi nunua na maziwa, kuna za maziwa.
All shops.
But I'm saying is, you see, you should be, in my own opinion, you should be inspired why you want to be successful in whatever spheres of your life, whether in family, personal life, whether it's a business, whether it's being in career na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Are you doing that to prove a point to your imaginary relatives that you think are jealousy about your success?
To someone. Oh, yeah. Your success, yeah. And the ones that used to dharau you when you were kids.
Yes. Ati walikuwa wanadharau madhe sana. You want to get a job to revenge about how your mother was treated when she was married in that homestead 29 years ago. Ati sasa ati kuna siku madhako sijui hakupewa lift sijui na gari ya nani.
So ukasema lazima ubai yako.
Sasa umenunua motieche na unabeba madheno, unafungua dirisha zote watu waone, hey,
Nimebeba male.
what satisfaction.
Who else will you have carried?
Right then, probably the people you want to show that are descendants of the people who committed the crime. So first, yes, hata hawakuwa na hata wakiifanya, they were doing it because of different motivations.
Hata wenye walikomita wako.
So now what you're doing is widening the gap of hate in your family na generation ingine when you are settling a score, because your mother has never moved on na amekuweka kwa hiyo kitu.
To your, yeah, na generation.
Unakumbuka tulisimamanga pale na baba yako, wakakuja na pickup haina mtu, wakapiga tukawachwa na dust na so you want to revenge on such things to achieve what?
Huyu. Huyu ali tuka Baba Waithira alimwangalia hivi.
Akasema Mungu yuko. Iko siku. Ipo siku. So now you get into that thing. So yes.
Una work hard na hiyo.
So you work hard because you want your family probably to prove a point.
Then after you prove,
Then you are working hard. When you get there, nobody cares.
ai.
So there are people, there are people not left to feel bad. There are people who don't care whether whatever you have, you have.
Yeah.
So you don't get the satisfaction that you thought, because in your image ulikuwa unajua siku moja utakuwa umebeba mokoro wako kwa Mercedes, alafu wale watu watakuwa wakitembea.
Alafu wewe kwa
It's a witch mind. What you are having is what I call a witch mind.
alafu
Because you want whatever pain that your mother felt, then she told you what she felt and now you felt it.
yes, you felt yeah. Mtu mwingine asikie hivyo.
Mtu mwingine asikia ati sasa utanahisi mbaya. Ndio mkika ni umeonire uria matororire.
Walituangalia.
Matigwetikagia niwe wiga.
Yeah.
Yes.
So you need to worry why you're being motivated to succeed, eh?
Yeah, worry about the witch mind. Yeah. What motivates you to work, to wake up and go grind?
Yes.
Kweli.
So because so many people, even in family functions or whatever, people are turning out to show how successful they are, expecting there's somebody who will feel bad.
Yeah. Yeah.
Then you find nobody cares. What have you achieved?
Yeah.
We don't care.
Same as relationships.
Yes.
Unaweza achana na mtu useme sasa nita work hard.
Ajue
Huyo mtu they don't care.
ushangae. They don't care, and probably hata hawa they don't care who you've become.
Yeah. Yeah.
They don't care how successful you've become. They don't care how much, because people imagine that you'll feel bad that niliachana na ule super.
Sasa ameomoka jo.
Sahi unajua kona maziwa ngapi? Hadi sasa unafaa buda.
Yake ni mrefu
No, I wasn't looking for money in my life.
for milk.
Mimi nitatafuta pesa. Hiyo pesa ni yako.
Unakuwa unasukumwa na vitu yani genuine kwako wewe mwenyewe.
Ama na the same. Unafikiria ati wewe chali sasa umekuja umesucceed mbaya. Ati sasa kuna mtoto sasa atafeel mbaya.
Ata jam.
Juu aliachana. Hakuna.
Ata regret.
Ana regret nini?
Utafurahia akiregret.
Ati cheki masimu, huyu ni nani anamenipigia hapa? Ona ma message. Ati ananimiss.
Sirudishi.
Angenimiss ile siku na kakitu aje na yeye anapenda kakitu. How did you expect such?
Kukumisaje Jona? Au kuwa na kakitu.
Umerada, mambo iko namna hiyo.
Sasa unafaa kuwa motivated na nini? Unajua hizo ni zile vitu mimi nimelearn.
Umela nini?
Mtu hawezi kupenda kama huna kitu.
Yes, so what?
Lazima uget kitu.
So ukishapata kitu si utafuta watu wako kupenda. Call a meeting.
Muonyeshe ungepata hiyo kitu.
No, I always say kama umesema huyu mtu angependa bila kitu, ukipata muite. Fanya mkutano.
Mwambie ni aje?
Niko na kitu sasa.
Sasa
Nipende. Juu mimi nilikuwa nakupenda.
yeah.
Unanielewa? Because saa hii ukipatana na mtu huko kwa kazi, utaenda ujifanye ati haunanga kazi.
Huwezi jifanya.
Ati ndio akupende ati hauna kitu. No, I'm working.
Huwezi jifanya ati
So use another, you must need to use it. You see, in every test, there's always an advanced test.
An advanced test, yes.
Yeah, so if our grandfathers used or our fathers used to test their women whether they are ati atamtreat kama hana kitu na design fulani, don't employ it.
They had cows or not.
We are in the 21st century, approaching the 22nd.
Yeah. Hizo sijaielewa hizo centuries zinaenda. Au ni nini? Mbona 2020
Huwezi hesabu hivyo, master. 19th ni 18th. Sijui, it's very funny, eh?
century?
Wajana hizo vitu za 322 BC.
Hapo hizo zilinipiga chenga mbaya hizo. Ni hizo?
19, kuna ingine inakuja 192 AD.
AD ni after death. Ati after Yesu amekufa.
No, I don't know whether it's after delivery or death.
What yeah, we need a historian soon.
So yes. So ni hizo vitu, be inspired by you achieving whatever you want to achieve in your own happiness path, in your own success.
Your own.
Define what success means to you. But don't want to be successful so that the people who said you will not be successful will see you being successful.
Isifunganishwe na yeah.
So what happens? The lesson is to who? Why do you want to use yourself as a lesson?
Yeah. Kwanza kwa zile how to know a successful person, sijaona mahali imeandikwa ati someone must be jealous.
Yes. And those people can actually shock you. What happened to you believing that people can change in the process? They probably did not believe, but in the process they transformed and they believed. But you've kept worrying and you want to prove a point.
Yeah. But now unaweza achieve success ndio, lakini unaweza achieve tu financial labda, lakini uko na mambo zingine mingi mbaya.
Na watu wengi, the reason, yes, and even also some people why they cannot sustain even that success is because you achieved the objective. So sustainability ikakuwa challenge.
Oh, kusustain.
Because sasa you wanted to prove a point. So you have proven it.
What next?
So do you have a program of sustaining the proving a point?
Again and again.
So hii ingine ni ya nani? Ni yako ama ni ya kina nani? Don't be so, because there's a lot of ninaweza ita yani ni witches mama ni nini?
Watu wamekula moto.
Kati unataka ufanye uliona?
Alitudharau.
Aliona watoto wangu hivi. Anadhani hata hakuwa anafikiria watoto wangu wanaweza kuwa wamevaa viatu. What else?
Walitudharau.
You are coming from Nairobi. There is no way you came from kids from Nairobi without shoes.
Atatembeaje tao bila kiatu?
Atapata uchafu, apata ugonjwa.
Surely. Kweli.
So
And after all Nairobi ni shamba la mawe. How do you expect?
kuna wao watu, you know there are those experts. Niliona venye ameniangalia na mimi ni nani nikamwangalia. So
Direct.
alafu so you feel you have achieved something. It's a big achievement.
Kweli.
Na wengine mpaka wanazipiga ma testimony.
Si ni ile ni kuandaliwa meza mbele ya maadui ama si hiyo?
Mimi mnaona hapa so Mungu juu alisema atakuandalia meza juu ya maadui.
Ama sisi ndio tunajiandalia?
Alisema sasa ukiwa kwa hiyo meza ya maadui sasa uaddress, na ukitoka sasa ubroadcast venye maadui wako walicheki meza yako wakasema yo, si ndio maadui wa mzee na huyu mzee yenyewe.
Tumelana lesson.
What kind of nonsense? Yeah? You are not posting something
To inspire.
or even to because you feel happy about it. There are some people you want them to see something.
To see. Acha waone.
Yeah, that actually what you're thinking is not what you, who are you addressing? Na hiyo ndio happiness ile tuliambiwa tunapata kutoka kwa watu. Affirmation nini? Yaani venye huko watu wana, ndio sasa inakusaik.
Wanasema.
Usipojifunza mzee kupata yako internal mzee.
Kujitengenezea yako.
Insulin yako mzee ya kufurahia.
Juu hii iko na determinant.
Insulin yako si ya kupewa, ni ngori.
Hii ya kupewa wanaweza kataa nayo.
Ni blunt, noma sana. Na watasawa watakuwa wanafanya timing. Na sasa watakujua. Juu pia ukijua sasa ile siku unasikianga niliona venye aliniangalia na mimi ni nani nikaenda. So the next time when you're even meeting that person, you still want to show them something.
Yeah.
So you'll be going to your village to prove a point.
Yes, ndio wacheki.
Not to genuinely go and you'll go and start projects there to prove a point to people who don't care.
Alafu kila saa uko rada.
Umeenda huko umepiga boma pa, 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 pa.
Uko rada yao.
And I'm not saying it's good to do projects there, but you find a project is not even inspired by the practicability of it.
Ability of the project.
Yeah, ile kitu inafaa kufanyika.
Yeah.
The project is inspired by your imagination of what the neighbors will start saying about your mom. You want your mom to be respected by neighbors because of a house, then what happens?
If they don't respect her for who she is.
Yeah, your mom might be useless in the village.
Yes, yeah.
Anaweza kuwa labda yeye ndiye anaeneza ile moshene yote kwa hiyo kijiji yote yenyu. Yeye ndio anapiganisha watu.
Yeye ndio gossip. Yeye ndio blogger.
Yes, she's a lead witch in the village, not literally. Then you think sasa ukinamjengea nyumba, haya wamama wanaanza kumtambua, but that's fake love you are surrounding her with.
Wanatambua Kenya.
Na bado wakitoka lazima wapige story yake. Sasa kitu unajua tena unageuza, unafanya mama yako. Unajua kuna kale ka kitu fulani. Mama pale ucha wanaweza ona maendeleo sasa wanaanza kucongregate pale kwenyu sana. Sasa tena utafanya mama yako akuwe mgonjwa. Unajua kwa nini? Juu hao pale kwenyu kuna kwa sasa the center of moshene.
Hapo ndio
Because your mother is known, analetewa vitu na watoto, nini yako na vitu mingi anaweza patia watu. Every woman in the village wants to give her some news that she doesn't have.
something. Hapo ndio Bomas.
Yeah, hapo ndio boma hapo.
Bomas ya mshene.
Bipartisan ni hapo mzee. Eh?
Yes.
So your mother has a lot of data that start giving her a lot of diseases.
Every day anafidiwa pressure.
Because sasa anaenda mahali anaona wamama vitofauti because everyone has fed her with a lot of things.
How is some information.
You thought you were making her powerful.
Kumbe you are exposing na labda madhako hapendi blogging.
Si ndio unaenda huko ucha kwenyu unafikiria, hey, by the way huko kwa madhe wamama ushinda huko. You think they love your mother so much. You think they don't have their own homes. How have you forgotten these are women? Pia wao wanaweza taka wakuwe design fulani. Sijui kama umenielewa kenye nasema.
Kweli. Wacha waheshimiane wao kwa wao.
Yes. Let's balance, eh? And I think it's something we can learn.
Lakini usichangie ati madhe kumueliminate.
Usiangie ati madhe yako akuwe powerful. Ati akuwe powerful sasa yeye ni bosi. Courtesy of you. Blunder. Trace FM fast with the hit. Tuko ndani ya bado Cliff the Cliff Jemo ule mzee. Tajiri eh?
Nasema jamwani mwaga, tajiri mwaga, Cliff mwaga.
Nini? Ehe.
Tajiri mwaga.
Pesa.
Mwaga pesa. Tajiri.
You know, that thing is the reason why I want to address that thing is because yes, because of we guys of humble background.
Hiyo ya kumwaga pesa. Why?
You know the guys who've kujad from humble backgrounds, then we have made it in town.
Yeah.
Eh? Eh?
Ulikuwa umetoka, unasemanga God can remove you from grass to grace to something.
The makufu from nothing to something. Eh.
Akuketishe na wafalme.
Umesikia ndugu?
Yes.
Sasa guys of a humble background, you need to watch out a lot, eh? Because
Watch what, but they've made it. Kama you are from humble background and you have
si ndio hiyo, because of the traumas of poverty.
They are poverty traumas.
Yes. Poverty traumas ni ukikumbuka yani
Glass ikianguka.
venye mama ya budako aku anapenda mama yako. Yo amuku na kakitu, lakini kuna familia fulani ya anko yako fulani ama brother ya budako walikuwa wanachinjwa nini nini, shosho na bambika mbaya.
Mungu. Ama wakikuja kuku inachinjwa. Juu wako na kakitu.
Yes, so now you still suffering from poverty traumas, huh? Eh? Munge function before you became successful, your father or mother have never been given an opportunity to speak or lead an activity during a function.
Yes. Yeah. When you are a kid, yani mzae wako hajawahi pewa opportunity aongeleshe watu.
Abongeshe watu. Ushaikuwa mahali mukatreatiwa the same na yeye.
Haki ya nani?
Yaani wewe ukiambiwa unyamaze, pia mzae wako amepigishwa glass tatu za mratina akaambiwa pia anyamaze ama ende mtani.
Ambaye nyamaza mzee. Umesikia mzee wako ameambiwa atulie, wewe utadu?
Wewe ulishatulizwa. So guys of humble background that madhako nini pale kwa chama, jo alikuwa na madeni, yani mpaka kuna watu tu alikuwa anaongea tu stories zake.
Stori zake.
When she was doing that so that you guys would study or do those things.
Yeah. And maybe madhe hiyo time akafanya kitu extraordinary, so na we ukanoticingi though you were young.
Yeah.
So kuna kitu unasemanga mokoro. Mokolo.
Kama si mokoro. Si hatunga kuwa hapa.
Ni ukweli juu lazima angedu ile kitu alidu.
Nyinyi mlikuwa watoi wake. You know, every time you say that, remember you are now the mokoro.
Lazima angewafanya. Yes. So you gotta do what you gotta do.
Yeah, for your kids to go where you want them to go.
Yeah.
Exactly, si ndio?
Yes.
Sasa guys of humble background, kuna hiyo ngoma imetoka hapo, Tajiri Mwaga.
Tajiri mwaga.
They are the biggest, they are most susceptible.
Hiyo imenipita.
Eh?
Si ulisema, lakini si ulisema ulianguka kizungu.
Unaona? Bura, literature mzee.
Kwani ulibridge? Ulirudi ukabridge.
Literature jo. Kuna kitabu ilikuwa inaitwa Looking for a Rain God.
Susceptible.
Sikuwa na kamezo kidogo.
Mungeenda tu India.
Lakini after kupitia mambo ya town, una ujinga.
Rain God ulipata. How do you look for him when he's in India? Ama hiyo wakati ya mkwa mnajua mambo ya Wahindi.
Hatuko tunajua in India gods compete. There's a god. Lakini I like how in India, and I'll come back to that story, how every god has been given his duty.
Ministries. Yeah.
Yeah?
Yes.
Because unaona wanapanga wanasema if you need forgiveness, talk to this god.
There's a certain, yeah.
Ataleta hiyo kesi kwetu. If you need business success, ni rain ni huyu.
The rain. Yeah. Ni huyu.
So you don't confuse.
Na kuna mpaka wa production.
Ndio hiyo sasa. Anyway, where were we?
Yeah, tulikuwa hapo kwa nini? Kwa ile kitabu ili kufunza literature. Kuna hiyo kitu umesema perceptible. Yeah.
So guys of humble background, they are susceptible na hiyo kitu ya kutaka kuonekana wakiwa mabosi, wakiwa town na wakirudi bado kwa village.
Yeah. Susceptible. Eh? Pull up, pull up, pull up.
Unaona? Yaani hiyo kitu ya monene, chairman,
O mkubwa.
Tajiri, mwenyekiti,
Bosi, master inawaingia sana
ule mubaya.
juu ya zile poverty traumas. So because of the poverty traumas, you cannot now believe that you're sitting in a table where everyone in that table, you've bought them alcohol and all of them cannot sleep before you sleep.
Yeah. Yes, and when you sleep they will take care of you.
Yes, but nobody can sleep before you sleep, and nobody can even sleep even when you're sleeping.
You bill ni ya 100 mzee.
Unanielewa?
Hiyo ni wewe tu unaweza. Na dereva ukimwambia tu oya leta.
Unanielewa?
Yes.
So the same thing, you start even going to the village, your own people in the village still treat you as a boss because of the poverty traumas that you experienced before.
Bosi.
Because you never, in your own understanding, you thought the most people who are respected were being respected because of money. So sasa umepata ganji, umesucceed kifinance, ukienda ocha unataka hiyo treatment yenye hamukupata ukiwa watoi.
Ya ubosi mkiwa watoi.
Wazazi wako hawakupata, wewe haukupata. Sasa ukiingia huko unataka hiyo treatment.
Na imekuja mbio juu pia kina wakoro pale design jo umewaletea juma vitu zingine mpaka pia wakizitumia zimewapiga jenga kidogo.
Pia wao wameingia kama raia, wanasema tano tena kiongozi. Pia wao wameingia hivyo, they are worshiping you.
Na hiyo ni ngori, wanakuogopa hadi.
Mpaka wanakuogopa because they know the things you've done there. If you try and tell them the truth, even when you see the truth, you cannot tell them.
Yeah. Takangi ujinga
So you find tuko na wazazi haezi ambia mtoto wake akiblunder.
kitu juu anamuingizia jo.
Yu anamuingizia, you unaweza withdraw treasury mzee.
Unaweza zima mfereji.
Treasury na hii love mpya umeleta. So I mean, my own opinion, naona tunajichanganya sana.
Sasa lakini
Watu wa humble background, because of those traumas, you now want to live.
si ni kuwaonyesha mlitudharau. Sasa sahii Mungu amefungua milango, ni God bro.
Walitudharau, who's laughing now? Umeitake literally.
Kabisa. Sasa sahii ni sisi sasa ya? Na niko na maziwa.
So
Wewe ndio ulikuwa na maziwa wewe tukiwa toi, na wewe kwanza mpaka ushainipiga wewe.
sahi hauna. So kaa pale utuchome nyama.
Kuna siku nilifukuzwa juu sikuwa na fees, na wewe ukaenda ukakuja ukiwa mlevi.
Ukatutusi. Madhangu akalala akilia.
Akasema jina yako mara tatu.
Na nikasema siku moja utakumbuka hiyo siku. No, it's okay.
Sasa milk inakaa nini? Sasa ule mjamaa lazima unampiga mboka kama kutoa mara mafi saa yenye mmechinja.
Yeah. Na ukimbaia tei pale, kama uko na mabesto wako wataona unacheki umzae. Umzae kuna siku nilichujua chuo. Akasema haezi, akakuja kuchekelea madhe.
Lakini life mimi nambaia.
Sasa unaona sahi zile mabalozi ni za nani?
Ni za nani kuna nani tena nilikuwa napiga kwa moti.
Ngoja hata sahi uone. We, hebu come. Yo. So ndio nasema ndio hizo jo. It's a form of depression actually.
Aya. Lakini aje na uko na milk.
Because you are dealing with the past.
Unaweza kuwa na maziwa na uko na depression.
Yes. Hai, sana sana tena sana. Very possible.
Kwani maziwa tena kubuy happiness?
Because it's a form of, because you're dealing with your childhood traumas of poverty.
Na hujui ni trauma. Labda mjamaa ukuwa tu mkali.
Na sasa unadeal nazo ukifikiria wakiona sasa wanasikia. And that's why every time the only thing ukipatiwa nafasi uongee, the only thing you think you can inspire people with is to tell them how you came from a humble background.
Kushine.
Let's tell people, by the way, hizo stories zimepitwa na wakati.
Oh, hizo azikuli saa hii venye muliteseka.
Yes. Muliteseka, that's why uko hivyo huko.
Yes. Otherwise kama labda amngeteseka labda ungekuwa hivyo.
Labda ungezaliwa Karen ungekuwa mboga ya mtu wewe.
Kweli.
Lakini saa hii unaendanga kufanya kitu ya ufala ukikumbuka ile shida umepitia, huwezi fanya hiyo kitu.
Kweli. Labda unge handle
Unanielewa? Hizo stories saa hii zimeshikwa, you know there is the internet. So we have seen a guy from a humble background from South Africa, from where?
from Japan somewhere.
From, yes, from in Croatia.
Yeah. Yeah.
We've seen another guy from Portugal, another one.
Poland. Yeah.
So
Even Mbappe was from a humble background.
yes, he's scoring so many goals, bro. Even Ronaldo himself, he hata best yake ukisikia.
Yes, yes.
So those stories zimepitwa na waka.
Haiwezi kula tena.
Yes, and we also give, how do you expect you have a different story when The poverty index ikiambiwa unasikia watu wengi wako kwa umaskini. Kwani hao watu wao mnafikiria watoto wao watakuja wapenye? So the poverty story will always be there. So let's change the narrative now.
Kweli. Juu hata mamboka unajua watu wengi sana wanaingizwa na hiyo.
Hey.
Unaenda kupiga mboka na mtu anaanza kupigia venye walikuwa wanakula shida na venye ashaikula shida sijui wapi.
So now we are doing business. So what? We are now in a business. Wewe venye umetoka mbali ni sawa.
Hiyo ni mambo yako hiyo.
By the way, na ni ukweli. Sasa kila mtu una imagine sasa tukaitwa mkutano tao watu wametoka mbali.
I was not involved.
Hiyo rally hata polisi wenyewe they cannot control. So stop feeling you have a very special story.
Yes. Kweli.
And that one will make people to stop exaggerating or trying to create a following from that.
Yeah, and yeah. Oh, watu ama pia uko excited by a story.
Yes, it's believability na ni ya ukweli. Be authentic, but wacha kuitumia sasa. Wewe mwenyewe umeanza kuwa mtesaji wa watu ukitumia your humble background.
Yeah.
Because you actually want to punish those people who do not believe in your family or in you and before you became successful.
Yeah.
So now ni hapo tulikuwa tunaongea, unafanya sasa vitu mingi ndio uonyeshe watu wewe.
True. Uonyeshe ati venye ni wewe.
Wewe sasa ni wewe.
Juu pia I think pia nimejaribu kufikiria hiyo maneno, nikaona pia tukiwa na chama sasa tuamue tukiwa na chama hapa. Hauwezi tuambia ati wewe unataka tukuchague ukuwe chairman juu wewe ni wa humble background.
No. Why no?
First of all, wewe utadeal na hiyo maziwa yetu na mentality ya humble background.
This
So inaweza kuwa tricky sana.
is investment.
Yes.
So we need to choose the guy who, whether he came from a not humble background, but he understands matters investments.
Who is yes qualified.
Let him handle our investments. You handle our motivational speaking department.
Ati wacha atuwekee pesa, unajua alitoka kwa shida.
He inspire people. Yes. Hapana, anajua mambo, haezi cheza na pesa ya watu.
So anajua
Nani amekuambia hivyo? Nani amekuambia hivyo? Who is saying that? Nani anasema hivyo? Na watu waache kujificha kwa hiyo kitu. Because hiyo kitu bado inafanya watu wengine pia wakuwe madanda.
Yeah. Ukwendandaje?
Yes, once you came from a humble background, now it's upon you so that your kids, what you need to instill to your kid is humility, but they should not come from a humble background.
Yeah.
And humble background is relative. The meaning is relative. What I think is a humble background is not a
Humble background.
humble background to you. No, na kwa mwingine na kwa mwingine.
Ni tofauti.
The parameters are different. The parameters of poverty are different. Because kuna watu walikuwa na poverty ya mapenzi kutoka kwa wazazi. Kuna wengine wako na poverty ya kiroma, ya nguo, wengine ni ya maji, wengine ni security, wengine ni nini.
Ya kiroma, wengine ya nguo, wengine ya shule. Kweli.
The parameters are different.
So isi ati juu hata hiyo kitu ukiapply pia kwa kuchagua kiongozi wako utaumia sana.
Juu pia naona mpaka watu mpaka sijui kwa mahali unasikia mtu atakamtambue juu alitoka mtaa fulani. Nobody give a damn. Bro.
Ati juu ulitoka, unajua mimi nimetoka ghetto jo.
So unataka ghetto. So wewe unataka kuzalia mtoto wako Karen. So why do you have a problem with those in Karen? You are a fool. Wewe unataka tukutambue umetoka ghetto, umetoka mtaani. Lakini unataka upenchi ukaishi wapi?
Kweli.
Ni wangapi wanarudi hiyo ghetto kuishi? Unajua hizo ni hizo ma poverty trauma. So unataka unatafuta street cred na mta umetoka.
Hiyo is poverty trauma. Na
So ukiongeanga lazima uweke. Unajua wase wengi wajui mimi nimetoka.
kweli.
No, nobody cares.
Hawajui mahali nimetoka
Wewe ongea, sisi tutajua. We'll be able to know are you wise or not.
or not.
Your wisdom is not gauged on your experiences or where you came from. It's dependent on how have you applied your life experiences to become wise.
Yeah. Kwa hivyo usitishe watu na mahali umetoka.
Don't stop. Na mimi nauliza watu wa mtaani tuache hizo. Hata kama umeenda ukaupench nini, mambo imefunguka, we ni operator, we ni mtu hatari, uko na noma. Use what God has given you to make better of it and even inspire, but stop hooking people into that story. That's why we need to listen to you. No. Usianzange, unajua watu wanafikirianga sijakula shida mimi. Wachani niwaambie, no.
Everybody has gone through problems, mazee.
Tulia jo. Yes. Na hazijaanza saa hii. Hata Yesu alikuwa na mashida
Yes, your poverty story utapata hata hizi kwa movie ya Netflix. Kuna mtu ako na poverty story yenye ni noma.
kuliko hiyo yako.
Stop flexing with it and making people should respect you because of that. No. It doesn't make sense.
Because of
It's what you are doing that we respect.
yeah.
If you still stayed in that story, nobody probably would be respecting you. Well, you need to know that.
Na kama ungepitia ile kitu yenye ulipitia, labda ungekuwa kenye uko sahi.
Yeah. Ni ka training.
Ni kapath tu.
Yeah. So jichunge sana kama unatoka hiyo, because the reason watu wengi wa humble background tunarudi bado kwa hiyo humble is because after you come out of that humility, you become something else.
Umeacha kuwa motivated ku achieve zile goals zako na kuziendeleza.
Yes.
Umekwama sasa pale kwa nimefika.
Munene, munene kiongozi. People are, yani wanakumasaji ingine mzee hatari.
Ego na wanaelewa.
Hey, amutani ni noma. Hey, unapigwa full body. Full body mzae, unapigwa full body massage.
Inaitangwa ni Brazilian ama ni Mexico ama ni gani?
Yuko na herbs.
Kuna ile bas hiyo sasa.
Mpaka unawekwa tumawe moto mzee. Wanakumaliza. Na glass of wine.
Alafu hiyo masusa anasema at some point atakufinya na magoti zake.
Yeah, ni mambo ni mingi. Anaweza sema hata ye mwenyewe anaweza kuwa anataka kukufanyia massage na body parts zake.
Mnafanana. Haki ya nani?
Unamalizwa jo.
Niliona jo vibao zao jo zimewekwa, zimepailiwa mahali hizo mabiz hapa area ya Kilimani ni Lavi nini nini. Hizo kuna brothel zilikuwa zina masquerade as
Who had said that?
niliona tu mahali mavibao zimepailiwa.
I no, but yeah, but I wanted to know how the people, how the investigations were done.
Found out.
Unajua?
Well, I would also like to participate in some investigations. Unajua, kuna saa ingine mzee wakifanya investigation wanaangalia watu wa kutuma.
I think ukakuwa we ni bwana ya mtu we ni uko kwa kikosi cha investigations na uko na mtu, I think you would, hauwezi kuwa na mambo mingi sababu in the course of your job description you need to visit certain joints and also consume some goods in those joints so that you can actually go and say these people are not operating a massage business.
Yeah. Yeah, certain joints, yeah. Yeah. A right business, yes.
It starts with massage, then the ending
Yeah. Yeah. Then the other things. Yeah. And the customers, yeah, the customers are happy, yeah, but they
is very happy. Yeah, that's not what the advertising.
are not clear about
Yeah, it's about the ambiguity in advertising that we want to deal with. Eh?
So mama ananiuliza, bibi yangu ananiuliza, yeye ni aje? Vipi, mko wapi kwani? Classified information. Hiyo
Tuko gate 50. Eh.
operation.
Operation. Hiyo inaitwa Operation and Death.
Hiyo.
White gate manenos. Eh?
At Operation Death.
Eh, ni Operation Death. Code and Death. Eh?
Everyone was armed.
Yeah. We rose to the occasion. The suspect were wet.
Yeah. And when constable wakati nikajua hapa ni hivyo sasa.
We must all slide.
Yeah. And that is when we noticed that was not a massage business.
Yes, it was another business.
Yeah, because there is evidence.
Yumi udhani pia ndo ashike pedisi lazima wanunue mavela ama wapige mavela.
Lazima ubai. Ama kweli. Na zile like, zenye zuu bambo ziuenda wapi? Ama wao uchoma. Kuzichoma wanaweka mahali wanaacha moto.
Kuna siku nilionanga sijui ni orezo gani.
Ni huko Mombasa.
Ni unye ama ni nani?
I think ilikuwa Kibobako ama Unye.
Au bango nani anaweza ingia area kuna ngwai.
Ama hoja choma.
It was too slow for that, bro.
Mombasa Coast, si ndio?
Kuna area sasa noma yangu wangani wakizichoma First of all, sasa wamefanya upelelezi na zote zimeletwa pamoja. Sasa ni kudestroy. Alafu wanachoma. So wakiziwasha, sababu unaonanga kama ni urezo manani aza ameshika kinare kibiki kingine kikubwa. And I think some brands needs to get into that mix.
Hata kina nini ile rhino pia ama kiraino.
Sasa hiyo manini zinachomwa badala ya kupatiwa nini kikitu kiko na petroli, anatengenezewa kilaita kikubwa kia bik, anakipiga tu
Kiko na moto. Kilaita. Kutwa ama anahang nayo.
Ndio. Oh, ikipiga hivi za moto inatoka ni innovation.
Inatoa flame.
Alafu sasa venye walikichoma, watu wa news bado wanga wana collect asongi mpaka aanze kuona inachome.
Mpaka ianze kukuban.
Unajua inakuanga sasa ni system, like it's a security system.
Yeah. Oh, it is.
Because unajua anaweza kiwasha akitoka kimezima, sijui kama unanielewa.
Kwanza kama ni kifoled kitasema haraka sana.
Akitakagi kuestika. Sasa I am just saying, I don't know how, because wanakaga hapo sasa ikishika sasa ndio wanatoka.
Juu na pia ikienda juu, unajua hiyo the component that gets people high, it must get into the atmosphere. So there is something that gets high when ikininiwa. Starting nao majamaa wako hapo.
Mi hata naweza support wakishika zozote zinawashwa.
Zinawashwaje?
Hata sasa unapata ni police station fulani wameenda wakashika kama ni nini wanaita mastic kama so moja.
Mangwelo.
Wakifika zote zimewashwa hiyo stenje.
Lakini nani ata oversee? Hapo ndio kuna maneno. Mwenye ataangalia.
Na unajua lazima iende kotiko.
Lazima. Pale
Na unajua kotiko kuna jamaa ashailetewa akasema hii si mali yangu.
what? Ama ndio maana hiyo ni, ndio maana hiyo,
Ni pedi. Sasa kwa kotiko zikaletwa evidence.
Yeah.
So unajua lazima kupresent your evidence pale kotiko. So akasema hapana, yeye hii si yake.
Hizi si zake hizi.
Mimi si rollingi hivi.
Ai. Is that argument right?
Yes, it is right because you need to be prosecuted with your own evidence.
Na wakikwambia uroll.
Sasa unazipiga venye unapigaga. Kama wewe ni more expertise. Yeah.
Ama
I'm saying there's a lot of ambiguity.
Yeah. Labda hata ndio maana nini hiyo kotiko iliwekwa huko milimani. Juu wazee wengi kwa hai mbaya huko.
We need a higher place.
High court.
Kisii High Court.
Mbona ingepigwa Kisii High Court? Hiyo ni noma.
Yes. Ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. So, umesikia? Watu ya humble background.
Yes, tuchunge sana sana for our own good.
Yes.
Hiyo personally I will nitawacha machungu. Mtu yote ameshaidharau mzazi wangu, nimekusamehe.
Na kama wewe ni shadharau mzazi wako, msamehe.
Unisamehe.
Biga Moi style.
Let it not be a motivation for what you are doing.
For you to want to make it in life, you will find I don't care whether you succeed or you don't succeed.
Or maybe I forgot on how maybe I disrespected you or your parent.
Yes. Yeah.
Or maybe you forgot how, yeah.
Ni ukweli. Juu unapata jamaa ako huku tao amewaka hadi juu alinyimwa soda kwa function fulani.
Jo. Na ilikuwa soda zilikuwa za wase.
Soda zilikuwa zimehesabiwa.
Mzazi wake akakataa kuelewa.
Na sasa ukasema mama ya Cliff alininyima soda juu kwetu si ni maskini.
Limi maskini.
You work hard.
Ushafungua distributorship and maybe you're not into drinks.
Na unafanya mboka sana.
Selling drinks.
Sasa mimi nilinyimwa soda nikaanza sema hizi soda watu watakuja kununua kwangu.
Watakuja kwa klabu yangu kukunywa.
So yeah.
Ama kwa hoteli. So you're not into hospitality.
You are not even, yeah, biashara inaanza kuanguka.
Inaanza kudunda juu umeshafika already, ulishafungua hoteli ukajamisha hao watu.
Na ukaachieve.
According to you.
Yes. So it's a very big challenge, and I think we need to change our ways.
Ni kweli. Nimesikia.
Trace FM fast with the hit. We are inside the battle. Cliff the Cliff Jemo ule msee ati ngoma inasemaje master?
Inaitwa Ulaya.
Ulaya imefanya nini?
Ulaya huko ndio mambo mingi inafanyika.
Ndivyo ndio inasemekana.
Wanasemanga mtu atembei sana, anasema mama yake tu ndio anafanya nini?
Ndio anajua kupika.
Yeah.
Na kama hakuna mtu wenyu jo kwa familia yenyu, hakuna mtu ako majuu jo, una need kuwork hard pia ndio.
Majuu ni wapi lakini?
Kwenye tu ni majuu tu, yeyote tu inaweza kuwa.
No, let's define majuu. EAC is majuu.
Yes.
East African Community. By the way, BD AFCON imekubalika mzee. Please, whoever is in charge of Harambee Stars, we need to win that thing.
Yes.
I think we are not begging, eh?
Acha
Please, tafadhali.
Acha no.
Tunaomba sana kwa hisani. Tafadhali hiyo lazima tu showcase mazee, na wase vijana wengi sana ni wako talented sana mtaani, eh?
Wacha niwapige ile fire
Talanta hela.
Boom shot, if I'm a BARTALK, no say nothing. Squeeze and press the button.
No.
kabisa mzee.
Yeah, no. It's nothing to celebrate, bro. Yeah, wacha to celebrate that game itakuwa karibu na Harambee Stars unaweza shinda. But hiyo bid tujenge hizi ma stadium, tunashindanga tunasema tutajenga so that the next time we can host as a country.
Tunaweza tukiwa peke yetu.
Yes, not as EAC.
Yeah.
Sasa una imagine ati game moja itakuwa inachezwa Bujumbura, ingine inachezwa Kasarani, ingine sijui inachezwa huko Dar es Salaam wapi.
Ni mbali mbali sana.
Unacheki jo? So si ati ni kitu fiti, lakini it's a good thing.
Yeah, juu I think si majuu kuko hivyo.
But I'm saying for me, I am challenged that we should host it. Majuu wanashikana kuhost World Cup mzai.
Juu hapo unaweza pata kama venye USA ni bigi, unaweza pata mechi moja USA ni kama ni kubwa kuliko hata East Africa. Unapata mechi moja iko Nairobi, hiyo ingine iko Kampala.
Yes.
Lakini kufika hiyo Kampala ni one time.
Ni train tunaweza toka game ya Nairobi tuingie Kampala.
Hivyo one time.
Bila
Sasa hiyo
tutaingiaje mzee? Pale Busia border. Ama ni Malaba ama ni gani?
Kabla ubukumbukinya saa hii bro.
Buda, ni noma.
Ama Eldoret Express ya Malaba.
Yes, ndio hivyo sasa.
Ama Lwakhakha. Hiyo ni siku tatu hizo.
Na ndio,
Mechi iliisha.
yeah, so I think please, I think the sports minister Ababu Namwamba, Talanta Hela nini nini, Harambee Stars, please tunaomba sana kwa hisani. Venye tumepewa hiyo AFCON, we would love to see Harambee Stars winning so many matches. We would love to be in the finals and we would love to win. I think it can be one of the greatest gift that football can give to Kenya.
Yeah. Is the talent there?
Yes. The money is there too.
Is money is there?
Yes.
Ni nini iko motivation?
The management and the motivation. Na mimi venye naona Ababu akisonga, hiyo ni kitu anaweza tengeneza one time. Yani anasema yes XYZ and we should win.
Kufumba na kufumbua, yeah.
We should win, man.
Yes. Kwanza mi personally nitafeel fiti.
Ndio tuanze kubook hizo game. Tukisikia Harambee Stars inacheza Kigali, ukisikia inacheza ni wapi?
Tusha book. Tushaingia.
Tuko huko mzee.
Yes.
Hata nafasi Somalia ingizwe EAC. Ndio tuende tuone game moja na tension kidogo.
Hapo nini? Hapo Kismayu.
For mzee uko game.
Kismayu na stadium.
Uko tu hivi jo.
Ni shots tu zinapigwa hapo mabao.
Shots kwa ba za nini za stadium.
Shots on target. Naweza kufurahia sana
Sindio? So I would really love to see that happening. Sindio? We want to sign out.
kweli.
Kesho pia ni siku, tuonane.
Yeah.
Mr. Cliff the Cliff, do you have any parting shot?
No, parting shot, party shot. Sina hiyo.
Parting shot inakuwa kaa round ya mwisho ndio mtu aende mtaani. Anyway, please see you tomorrow. It's another day.
Tuonane.